Mazingira nadhani unayaona mwenyewe, kambini Nyarugusu hapa sio town bana. Nadhani huyu ndio mtu wa kwanza kambini Nyarugusu ama mkoa wa Kigoma, au sio? Lakini sijui, sijafuatilia, lakini hapa kwetu kambini Nyarugusu ndio mtu wa kwanza kumiliki swimming pool. Ukiachana na kuwa mtu wa kwanza kumiliki swimming pool hapa kwetu kambini Nyarugusu, lakini pia ndo alikuwa msanii wa kwanza kumiliki boda ya kutembelea ama usafiri wake binafsi wa kutembelea. Tunafahamu wasanii wengi wa nje wanakuwa na usafiri wao binafsi, lakini pia hata kwetu hapa msanii wa kwanza na usafiri wake binafsi alikuwa ni Dick Real, na leo amekuwa mtu wa kwanza kambini Nyarugusu kumiliki swimming pool. Kama kuna mwingine ambaye ameshawahi miliki swimming pool hapa kambini Nyarugusu tulikuwa hatujui, basi adondoshe comment yako hapo chini ama ionyeshe. Lakini ya Dick Real leo inaonekana kama hivi unavyoiona hapa. Nadhani mazingira yenyewe unayaona, tupo maeneo ya kwake kama unavyoona hapo nyuma. Kama unavyoona hapo nyuma bana, kuna vijumba viwili, ni sehemu yake ya kutulia pale anapokuwa anatutungia nyimbo kalikali kama Mona Lisa, Opalio imba na Huba. Ndo eneo ambapo atakuwa anapumzika pale, mistari inazidi kupanda, au sio bana? Dondosha komenti yako hapo chini kwa hiki ambacho Dick Real amekifanya siku ya leo. Kumiliki swimming pool, kuwa na usafiri wake binafsi, kuogelea kama hivi ambavyo anavyoogelea na familia yake ndani. So unaona watu wamezunguka kibao, watu wanazunguka wanashuhudia kitu ambacho amekifanya Dick Real. Bana, hii hapa ni Varado Online TV, bila kusahau mimi ni Mr. Baro, the king of all black men and that's the worldwide one, that's my name. Kinisha crush dada yako utakuwa hujakosea, au sio? Tukutane panapo kipindi chengine kutokea hapa hapa kwenye Varado Online TV.